I see the sparks you throw my way. I know your name is written.
Yes, bana, ni siku nyingine tena kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kuandika historia. Ni siku nyingine tena ya kwenda kutafuta alama tatu ngumu kwelikweli kwenye uwanja wa Kaitaba. Wana kipindi kirefu Simba Sports Club hawajavuna alama tatu kutoka uwanja wa Kaitaba dhidi ya Kagera Sugar. Kumekuwa uwanja mgumu kweli kwa timu ambazo zinatokea Kariakoo, sio Simba Sports Club peke yake. Msimu miwili nyuma Young Africans umestruggle pale walikuwa wanakosa alama lakini wanaondoka na sare msimu uliopita tu, na msimu huu ndo wameweza kuondoka na alama tatu muhimu kutoka pale Kaitaba. Sasa basi, wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club leo hii wanashuka uwanjani, surprise kubwa ikiwa ni mchezaji Elie Mpanzu ambaye ana watu wengi na mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club wengi wana matarajio makubwa kutoka kwake kwamba ni mchezaji ambaye atakwenda kufanya awe ni kama Lionel Messi wa klabu, kwa maana mchezaji ambaye ataimbwa sana. Lakini tunafahamu mchezo wa kwanza unaweza ukamtambulisha mchezaji, lakini mchezo wa kwanza unaweza ukamfanya mchezaji akapotea mazima. Hivyo inategemea Elie Mpanzu leo kocha Fadlu David anamwamini atadeliver kitu gani. Kama atacheza vizuri akawavutia mashabiki, anaweza akateka mioyo ya mashabiki wa Simba na akaitwa mfalme ndani ya Simba Sports Club kuanzia mchezo wake wa kwanza. Lakini kama ataboronga, inaweza ikawa tena ndo mwanzo mbaya wa Elie Mpanzu akiwa na Simba Sports Club. Lakini tunaamini kwenye uwezo, tunaamini kwenye ubora mchezaji na quality yake, anaweza akafanya vizuri zaidi. Tuondoke moja kwa moja kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Kama kawaida, kocha Fadlu David amekuwa na rotation kubwa sana kwenye kikosi chake, ambapo amekuwa akiamini kupumzisha baadhi ya wachezaji katika maeneo tofauti, ndiko ambako kutafanya timu yake endelee kuwa bora leo, kesho na kesho kutwa. Mlinda mlango anaendelea kukusanya clean sheet ni Musa Pinpin Camara. Lakini upande wa kulia mchezo uliopita alianza Yusuf Kevin Kijili, kwa hiyo sina shaka kumuona leo mwalimu anaweza kaanza na Shomari Kapombe kwa sababu ya ugumu wa mchezo na alama tatu anazozihitaji tena ilhali timu iko ugenini. Upande wa kushoto yupo Mohamed Hussein na Valentin Nouma. Valentin Nouma ambaye kwa sasa kiwango chake ni kama kinazidi kuimarika siku hadi siku. Amekuwa na performance bora sana kwenye michezo hivi karibuni. Kwa hiyo ni mwalimu atachagua kuanza na Kapteni Mohamed Hussein kwa sababu ya ugumu zaidi wa mchezo, wanacheza away, na center back yupo Abdulrazak Mohamed Hamza na Chamou Karaboue, lakini yupo Chafondo Malone. Hapa naona mwalimu ataanza na Chafondo Malone na Abdulrazak Mohamed Hamza. Namba 6 Fabrice Luamba Ngoma, 7 yupo Kibu Dennis Mkandaji, namba 8 Mzamiru Yassin au Debora Fernandes Mavambo. Mmoja kati ya hapo moja lazima atasugua benchi na mwalimu atachagua kwenda na yule ambaye naona anamfaa. Na leo naona kabisa mwalimu akianza na Leonel Christian Ateba mbele ya Steven Mukwala, kwa sababu ya uwezo wa Ateba ni mkubwa zaidi ya Steven Mukwala, akiwa na uwezo wa kutoa vitu vingi zaidi. Lakini pia kumbuka kuna Jean Charles Ahoua, Awesu Ali Awesu, na bila kumsahau usajili mpya wa Simba Sports Club Elie Mpanzu Kibisawala. Huyu ndiye nyota ambaye mashabiki wengi leo hii watakata tiketi kwenda uwanjani kumtazama, watalipia viingilio kwenye vibanda kwa ajili ya kwenda kumtazama Elie Mpanzu ni nini atakwenda kukideliver kwenye mchezo wa leo, kwa sababu mapokeo ya mchezo wa leo kwa Elie Mpanzu yanaweza yakampa taswira njema sana akiwa na Simba Sports Club, lakini kama atashindwa kufanya hivyo anaweza akajikuta kwenye wakati mgumu zaidi na maisha magumu yakabadilika akiwa ndani ya Simba Sports Club, kwa sababu akicheza vizuri zaidi leo, kwa sababu mioyo ya Simba bado haijapata star ule ambaye kwamba tukisema Simba Sports Club kuna star bado. Jean Charles huwa amekuwa na takwimu nzuri, lakini bado sio mchezaji wa kushawishi mioyo. Lakini pia kuna Debora Fernandes Mavambo ambaye hapo nyuma alitaka kuiteka mioyo ya mashabiki wa Simba, lakini kwa sasa kiwango chake kimekuwa ni panda shuka. Kwa hiyo kama Elie Mpanzu leo hii atakuwa na performance nzuri na akaendelea kuwa na mwendelezo, basi anaweza kawa ndiye mfalme ndani ya Simba Sports Club, kama ilivyo kwa upande wa Young Africans. Mfalme wao ni El Professor Pacome Zouzoua.